TV, excellence is our signature.
Mtazamaji wa UBA TV, mimi ni Jackson Batinuzi, niko hapa kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tumekuja kuwapokea wanamichezo ambao walikwenda kushiriki michuano ya Olimpiki ama mashindano ya Olimpiki yaliyokuwa yanafanyika huko Paris, Ufaransa. Wanarejea leo hapa nchini. Tunataka tuzungumze nao, tuwasikie hali halisi ilivyokuwa, ushindani pamoja na yale mambo yote ambayo wameyaona huko, lakini pia na mafunzo waliyoyapata kutoka huko. Waikumbukwe Tanzania tulipeleka washindani hawa na michezo 7 ambao wamekwenda kutuwakilisha vyema kwenye hiyo michuano. Moja kwa moja tutaungana nao wakifika hapa tutana. Hongera pia kwa mashindano mazuri, bila shaka tumejifunza.
Asante. Ndio.
Unaweza ukatuambia experience yako, lakini pia kutaja majina yako vizuri.
Kwa majina naitwa Alexander Harrison Mwaipasi, mimi ni kocha wa timu ya kuogelea ambayo ilishiriki mashindano ya Olympic nchini Ufaransa. Na tunamshukuru Mungu kusema ukweli, hii ni awamu yetu ya 4 na timu yetu ya kuogelea imepiga hatua, na kama tulivyokuwa tumeviahidi vyombo vya habari wakati tunaondoka na Watanzania wote, ni kweli kile ambacho tulikuwa tumepanga kukifanya tumeenda kukitimiza. Najua kiu ya Watanzania wengi ni kupata medali, lakini wakati ukitimia medali zitapatikana. Vijana wetu wanaendelea kupambana na wamepiga hatua. Tulipo sasa hivi sio pajana. Kwa hiyo najivunia mimi kama kocha kwamba wachezaji wetu wanaendelea kufanya vizuri na wamepiga hatua, wametengeneza rekodi za nchini kwetu hapa, ambacho kwetu sisi ni sifa ya kujivunia kwa timu yetu.
Sawa. Pengine changamoto ni zipi ambazo umeziona huko ambazo tunaweza pia tukazitumia kama suluhisho wakati mwingine mwaka 2028 na sisi tuweze kufanya vizuri zaidi ya hapa?
Changamoto ni zile zile ambazo tunazungumza kila siku. Kikubwa kuliko vyote ni vitendea kazi. Hatuna vitendea kazi. Kama unavyojua mashindano haya yanafanyika kwenye mabwawa ya mita 50, na hapa Tanzania nzima hatuna bwawa la namna hiyo. Kwa hiyo vijana wetu hawa wanaenda kukutana na mabwawa hayo wanapoenda kwenye mashindano tu, ambapo hapa nyumbani hatuna vitendea kazi kama hivyo.
Asante sana.
Amina.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Hongera sana kwa mchezo mzuri.
Asante.
Naam, tuambie sasa namna ambavyo umekwenda huko, experience yako ambayo umeipata huko, unaweza ukatuambia na ututajie majina yako vizuri.
Kwa majina naitwa Sofia Latif, na kwa ujumla naweza kusema nilivyoenda mashindano za Olympic tumefanya vizuri, mi na mwogeleaji mwingine Collins, na tumepeperusha bendera vizuri kwenye ufunguzi, na naweza kusema tumejifunza vitu vingi kuhusu umuhimu ya miundombinu za kutengeneza bwawa la mita 50 na zile facilities za mchezo ya kuogelea kutuwezesha kufanya vizuri, naweza kusema ndio.
Sawa. Wewe bado umri wako ni mdogo, bila shaka kwenye mashindano yajayo unaweza kushiriki pia na bado una nafasi hiyo. Pengine ni mambo gani ambayo unatamani tuendelee kuwekeza nguvu huko ili tuhakikishe katika michuano ambayo inakuja tunakuwa bora sana na tunaweza tukapeleka washiriki zaidi, lakini pia tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapa?
Nafikiri lengo letu waogeleaji ni kuelimisha jamii kuhusu umuhimu ya kuogelea, kwa sababu kama jamii wanakuwa na information kuhusu umuhimu ya kuogelea, watu wengine watafanya mchezo huu, kwa sababu ni tatizo letu ni hatuna wanawake wengi. Unajua mimi nina umri mdogo, kwa sababu wengine wapo na umri kubwa hawafanyi kuogelea tena. Lakini ni ngumu sana kupata wanawake, na nataka kusema wanawake, unaweza kuogelea, unaweza kujifunza kuogelea. Tafadhali, tafadhali jifunza, kwa sababu tunataka kutengeneza kama nchi ya kuogelea kubwa sana kushiriki kwenye mashindano za Olympic.
Asante sana, mimi nikutakie kila la heri, endelea kujipanga, naamini Mungu atazidi kuwa na wewe kwenye mazoezi yako, usichoke.
Asante sana.
UBA TV, excellence is our signature.